Karibu katika mfululizo wa riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu, iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Na hii ni sehemu ya 15. Kamanda, habari za muda? Akamsabahi. Njema mkuu. Nimesubiri mpaka nimechoka, imebidi niwafuate. Kwani hujaonana nao? Mbona tangu saa 9 wameruhusiwa? Akajibu yule askari ambaye naye alikuwa anajiondoa kituoni kuelekea nyumbani kupumzika. Zungu akachanganyikiwa. Ubaya ni kwamba hana tena mawasiliano na Jefu, hajui atampata wapi. Hakuna njia nyingine hapa, wampita wapi? Kaka akajiuliza. Hata hivyo hakutegemea jibu kutoka kwa askari aliyesimama tu wakati wote akimshangaa. Kama ni wadogo zako utawakuta nyumbani kwako au kwenu, akasema yule askari. Kujibu hii sentensi ingekuwa sawa na kujipalia mashaka mengine. Akaaga na kuondoka zake. Hakuwa na gari, ikamlazimu kukodi taksi imrudishe nyumbani kwake Mikocheni, ambapo alilazimika tu kurudi, lakini hatua iliyofaa zaidi ilikuwa ni kumtafuta Jefu. Angemtafutaje bila mawasiliano yeyote? Dunia ilishahama zama hizo. Hizi ni zama za kidijitali, bila mawasiliano humpati mtu. Yote nimesababisha mimi haya, sasa yanataka kunirudi, aliwaza peke yake akiwa ndani ya gari. Kwa bahati nzuri alikaa kiti cha nyuma ya dereva katika moja ya viti vya abiria. Nitafanya ninachoweza mpaka nimpate Jefu, bila hivyo sirudi Ulaya, maana sina kitu kabisa kwa sasa. Akaendelea kuwazua. Kuna jambo likamjia kabla hajafika nyumbani kwake. Tabasamu likachanua usoni mwake na tumaini jipya likarejea. Suka, samani, geuza gari turudi hospitali, nina mgonjwa pale, natakiwa nikamtazame na nilisahau. Aliposema hivyo, dereva hakubishana na tajiri yake, yeye wake usukani, gia na hela yake tu. Akaichekecha gari haraka kwa uzoefu wake. Alipohakikisha imekaa sawia, akakamata uelekeo aliopaswa. Huku nyuma mteja wake alijawa furaha tele, maana aliamini sasa anampata Jefu ambaye ndiye mwenye mzigo wa madawa ya kulevya yenye thamani kubwa. Lengo lake ilikuwa kwenda kuzungumza na Eli ili kujua chochote. Aliamini ni lazima anafahamu alipo mwenzie na walizungumza nini mara ya mwisho kabla hawajatenganishwa na mlio wa risasi. Ikibidi angemchukua aende naye kwake iwapo madaktari wangekubali, kwa kuwa alifahamu fika hakuna tena kesi na inawezekana pale kitandani alipo hana pingu tena. Na askari anayemlinda alishaondoka baada ya Kidevu kughairi kuendelea na madai yake kule polisi. Mwendo wa nusu saa kimya kimya ulitamatishwa na breki mbele ya lango la hospitali. Kakazungu hakusubiri dereva aweke sawa gari yake, akashuka na kukimbilia wedini. Ilikuwa inaelekea saa 1 sasa za jioni. Eneo zima la hospitali likatawaliwa na ukimya kiasi cha kusikia mlio wa viatu vyake kila vikitapo sakafu. Hakujali, akazivuta hatua kwa haraka huku akipiga mbinja za ushindi. Hakupita popote kuuliza, na bahati nzuri hakukutana na yeyote katika korido. Hivyo akanyosha moja kwa moja wodini. Katika hiyo wodi alilazwa mgonjwa mmoja tu ambaye ni Eli. Kilichomshangaza ni kwamba kitanda kilibaki tupu na Eliabu hakuwepo. Ikamuia vigumu kuelewa iwapo amepotea wodi ama mgonjwa ameruhusiwa. Akachanganyikiwa. Akatoka mpaka nje ya wodi ili kujihakikishia iwapo namba ya wodi iliyopo ndiyo aliyolazwa Eli. Ukimya uliendelea vile vile mpaka alipotokea muuguzi mmoja akisukuma kitoroli chenye mahitaji ya mgonjwa akitoka wodi moja kuelekea wodi nyingine. Kakazungu akamkimbilia. Dada samani, muuguzi akasimama kumsikiliza. Nilikuwa na mgonjwa wangu hapa, sijamkuta, unaweza kuwa na taarifa zake? Nimeingia kazini jioni hii na sihusiki na hii wodi, lakini kwa uzoefu wangu inaonekana ameshatoka hapa, hayupo. Kwa nini unafikiri ameruhusiwa? Kuna mambo mawili matatu nikiyatazama najua hii wodi ama hiki kitanda kina mtu na kinyume chake, akajibu muuguzi. Atakuwa amekwenda wapi? Mbona wanayeyuka kama majini hawa watoto? Akajiuliza mikono kiunoni.
Baada ya kufikiri kwa sekunde kadhaa, akamuaga muuguzi na kuondoka. Tuondoke, akamwamuru dereva baada ya kujibweteka nyuma ya kiti. Alichanganyikiwa. Jefu kapotea tukimaajabu, Eli vivyo hivyo. Utata. Akatamani ashike simu kumpigia Kidevu, lakini walishagombana. Hata angempigia angemwambia nini? Gari ikazidi kuzikata kilomita kuelekea nyumbani kwa Kaka Zungu. Jinsi walivyokaribia makazi yake ndiyo jinsi ambavyo hakuamini macho yake kwa alichokuwa anakiona. Mwanzo alifikiri macho yake yanamdanganya. Alipokaribia zaidi ndiyo akagundua macho yalikuwa sahihi. Nyumba yake ilikuwa inaungua na moto umekamata kasi kweli kweli. Braza, hapa ndo nyumbani kwako? Akauliza dereva. Hata hivyo hakujibiwa. Kaka Zungu akashuka garini, mikono kichwani. Ndimi za moto zilizozalisha miale mikali zilikuwa zikilamba nyumba yake kwa madaha na kuzalisha wingu zito la moshi. Maana yake ni kwamba jasho alilovujisha ughaibuni linakwenda bure. Alikuwa katika hatua za mwisho kuachana na maisha ya ughaibuni ili arejee nyumbani. Na hayo ndiyo makazi aliyojiandalia pindi atakaporudi. Nyumba inateketea. Akakaa chini asijue cha kufanya. Kidevu, akatamka kwa sauti ya chini. Tayari alishamjua mbaya wake. Amefanya hivi ili nijisalimishe, akaendelea kujisemea akifuta machozi. Ameshafanya kazi na Don Jumbe pamoja na Kidevu kwa miaka mingi. Anafahamu mbinu zao zote. Anajua huwa wanafanya nini kwa wakati gani. Mara nyingi hutumia janga ili kummiliki mtu. Ni mbinu hiyo hiyo walitumia kuwapukutisha Eli na Jefu ili wawatumikishe kirahisi, naye akashiriki. Bahati mbaya kwao, mchezo unawarudi. Dakika chache baadaye akahisi mkono ukimgusa begani. Hakugeuka. Kidevu, akaita. Kaka, pamoja na kwamba umri wangu na wako haupishani sana, lakini wewe ni kijana wangu. Nimekufundisha kazi mimi mwenyewe, nimekufikisha ng'ambo. Ulikuwa kijana wangu mtiifu. Nachojiuliza ni nani amekuroga? Nani amekutuma? Amekuahidi nini mpaka ukaamua kunisaliti? Kinyume na matarajio yake, Kidevu alijikuta ghafla amekamatwa kabali ya haja. Hakuwa na maandalizi tosha juu ya hilo, sababu kaka alinyanyuka kwa kasi toka pale chini kama koboko aliyewania windo. Kutahamaki wote wawili wakapiga mweleka. Bado kaka hakuiondoa mikono yake shingoni kwa Kidevu. Kukuruka kara zikadumu kwa dakika kadhaa, huku Kidevu akienda kuelemewa. Nye washenzi, mnanitazama tu sio? Kidevu aliongea katikati ya kibano akiwakaripia walinzi wake ambao kama walizinduliwa usingizini wakamvaa Kaka Zungu ambaye alikuwa juu na Kidevu yuko chini akigaragazwa. Mara baada ya kaka kuondolewa, Kidevu akapata upenyo wa kukurupuka toka pale chini huku akipepesuka. Akakimbilia katika gari lake. Kaka Zungu kuona hivyo akabashiri kinachofuata punde. Risasi. Hakulaza damu, akafukua mbio kuelekea ndani ya taksi iliyomleta. Kwa bahati nzuri dereva naye alikaa hange hange ili kutoroka mahali hapo. Hali haikuwa shwari tena. Uhai wake ulikuwa bora kuliko pesa. Twende polisi, akasema Zungu akifuta vumbi zito lililotapakaa mwilini. Inspekta, mbona hiki alichoeleza huyu kijana kwenye maelezo yako sicho walalamikaji walichoeleza hapa? ASP Kazaura alimtupia swali mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Inspekta Zainabu katika kikao chao cha wawili tu, wakati ambapo mkaguzi alirudisha ripoti ya kile alichotumwa. Wao wameeleza kitu gani hapa? Akauliza Inspekta Zainabu. Wao wanadai hawa vijana wawili walikuwa wafanyakazi pale ofisini kwake, hivyo wamevunja na kuiba. Afande, huu mgongano wa taarifa unaashiria jambo. Kuna ukweli tunatakiwa kuutafuta hapa, akasema Inspekta Zainabu, huku mkuu wa kituo akimakinika kumsikiliza. Alimwamini sana huyu dada, yeye alikuwa mmoja wa wale anaowaita majembe yake kazini, hajawahi kumwangusha. Halafu Zainabu akaongeza jambo, lazima tujiulize, inakuwaje mlalamikaji anasamehe huku anadai ameibiwa pesa nyingi, anakimbia kesi yake? Kwa nini aikimbie?
Inspekta Zainab aliposema hivyo, mkuu wa kituo akatingisha kichwa kuashiria kukubaliana na mawazo ya askari wake. Sikiliza inspekta, tuna kazi ya kufanya na hawa watu. Huyu kijana ameeleza masuala mazito sana. Nenda kampumzishe, halafu kesho nitawashirikisha mkuu wa upelelezi pamoja na mkuu wa kitengo cha intelijensia, halafu tutajua cha kufanya. Asante afande, jioni njema. Inspekta Zainab akasimama akapiga saluti kama heshima kwa mkuu wake na kutoka ofisini humo. Wakati inspekta akiwa tayari ameshatoka anaelekea kwake ambapo si mbali, maana anaishi kambini hapo hapo. Mara ghafla akatokea Kakazungu ametapakaa vumbi. Inspekta Zainab akabaki kumshangaa tu. Baada ya salamu akaanza kueleza madai yake juu ya kuchomewa nyumba yake. Inspekta Zainab alisimama akimsikiliza kwa makini. Ni kwa bahati nzuri mkuu wa kituo naye pia alikuwa akifunga ofisi yake ili arejee nyumbani kwake. Ndipo alipowaona wamesimama akizungumza, akamtambua. Inspekta, unazungumza nini na huyu mhalifu? Huyu ndo mmoja wa wale wahuni tuliokuwa tunawazungumzia hapa. Huyu ni nani afande? Inspekta Zainab akauliza, maana hakumfahamu huyu. Huyu ndo mwenzao na wale wanaodai kuvamiwa ofisini kwao, akajibu Aispika Zaura. Kakazungu akataka kuleta matata, hakuelewa haya mambo yanatokea wapi na yanakwendaje. Mkuu wa kituo akawaamuru askari waliokuwa kazini kama walinzi wa kituo wamweke chini ya ulinzi, nao hawakufanya jizi. Kitendo cha dakika chache tu alishapigishwa magoti akatii. Akapewa amri aongoze chumba cha mashtaka tayari kwa kupekuliwa na kuwekwa rumande kwa hatua zaidi. Zungu akaishia kubwabwaja lawama na lugha kali zisizo na heshima wala nidhamu, lakini hakuna aliyemjali. Kumekucha. Naam, tuweke kituo sehemu ya 15. Je, yapi yatakayojiri sehemu ya 16? Riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Nikutakie ufuatiliaji mwema.